Guys, uff, kuna baridi guys. Guys, kuna baridi, kuna upepo guys. Kuna upepo guys. Hey guys, watu wangu mnaonijua mnanifahamu, walokuwa wageni guys ndo kwanza wanaingia. Welcome and welcome back our YouTube channel guys. My name is Aisha, niko hapa kwa ajili yenu wana Gulf, watu wa Afrika, watu sehemu zote, nipo kwa ajili yenu guys, Afrika nzima. Mi nawapenda sana. So guys, poleni sana, jitahidini kuvaa majacket. Sasa hivi kuna baridi, kuna upepo mkali, tuvae majaketi kukinga vifua vyetu guys. So guys, nawapenda sana. Welcome and welcome back. Guess what? Guys, nimewaletea umbea leo, nimewaletea evidence. Guess what? Mabosi na mashalala. Unakosaje mambo ya Gulf? Nimewambia msubscribe, mcomment, mlike. Ukimaliza kulike tu pale video, nenda kwenye kasehemu kana kengele pale, kabonyeze, kabonyeze. Maana kuna watu wananifuata private, Aisha sioni video ukiposti, Aisha sioni video ukiposti. Jamani, ukitaka kuona video za Aisha zikipostiwa zikiwa mpya, kitu kipya kinakufikia mara ya kwanza, Unajisikiaje? So bonyeza alama ya kengele, gonga kikengele, kifanya tip, kinakuwekea okay, unakuwa wa kwanza kupata video zangu. Make sure unafanya hivyo, hata kama umeshawahi kusubscribe mwanzo, hakikisha unarudi unabonyeza alama ya kengele. Video zangu mpya zote nikiposti kama sasa hivi new mpya unaipata. So guys, nimewaletea umbea. Umbea wenyewe ni wa ukweli guys, maana lazima, bila umbea utaishije huku? Bila umbea mkataba hauwezi kuisha, Bila umbea miaka 2 haiwezi kuisha. Niambie, utamaliza kwa shida wewe? Fanya juu chini, bonyeza alama ya kengele my dear, hey, utakuja kunishukuru guys. Hii ni familia yetu, mi nawapenda sana, poleni sana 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 na kazi, jitahidini kuvaa majacket. Mi hapa sijavaa jacket kwa sababu niko kwa room yangu, nimevaa tu kisweta changu kwa ndani, nikavaa na t-shirt yangu, so I'm okay guys, kwa sababu niko ndani. Sasa mkasema Aisha anatuambia tuvae masweta, yeye hajavaa. Mimi navaa masweta, navaa mpaka jacket. Kuna baridi, tujikinge limonia. Watu wenyewe mkisha umwa hapo wanaanza masuala ya Panadol, kiumwa hapo upeleke hospitali. So guys, mimi nawapenda, naambia vaeni majacket. So guys, twende moja kwa moja tukasikilize umbea mabosi na makatama, mabosi na makatama. Leo sasa nataka mniambie, mtakaposikia hii mniambie. Naambia kila siku hawa watu wanaotusumbua huku Gulf, wanaotusumbua Uarabuni, sio Waarabu wazawa wa huku. Mlishai kumuona mtu alozaliwa huku Mwarabu kabisa, asijua Kiswahili, asijua chochote, anakuwaga na shida? Tunakuwa shida, tunaopeana shida ni sisi kwa sisi wa Afrika kwa Waafrika. Mwarabu labda atakuletea shida ndani ya nyumba, lakini kuongea mdomo wake hivi pang'ang'a nyingi hakuna, sijawahi kusikia. Hajawahi Mwarabu kukashifu wafanyakazi, hajawahi. So guys, leo nataka niwawekee mujionee wenyewe, msikilize wenyewe. So hapa nina Mwarabu koko, sijui mnanielewa. Niko na Mwarabu koko ambaye hana pesa, maskini mwenzetu, alitoka huko Afrika kama sisi, akaja akakipata kibabu kikamweka ndani, akakimbia kazi kujipatia mshahara wake kwa uvivu wake. Sasa makasiriko yote analetea wafanyakazi. Sasa na mimi niko hapa kwa kuwafikishia kila taarifa. Twende kazi, bismillah. Msikilize huyu.
Aiyo habibti Laila, sharti langu la kwanza, sitaki mfanyakazi kulalalala, yaani okay, apumzike, lakini sio alali mpaka magharibi. La kwanza. La pili, sitaki kukaidishana, sitaki kukaidishiwa watoto wangu, sitaki mfanyakazi anavimba vimba. Nataka usafi, nataka heshima, nataka kazi. La muhimu mfanyakazi, sitaki mfanyakazi apige mswaki, ula haogi, ula hatii deodorant. Mzee, sitaki harufu, na lazima aoge, aoshe nywele.
Mimi mambo ya Kiswahili ya kuacha kuosha nywele na kupiga mswaki na kuoga imestaki. Mimi sana sana mtu napenda usafi sana. Siwezi, sikubali, wala watu wangu hawatokubali kula chakula mfanyakazi kama hivyo akiwa mchafu. Mzee hilo. Na awe mwaminifu, awe mtulivu, na awe mtu mwenye subra, tusubiriane, yani subirie na mimi nimsubirie, lakini kuvimba na kujibishiwa siwezi hata ukaa kwangu akiwa na mambo ya kuvimba na kunijibu na kulalalala siwezi kwa kweli. Ewa, hiyo masharti yangu, awe msafi. Ewa, msafi, sitaki kabisa harufu, sitaki harufu, sitaki. Aiyo habibti Laila, sharti.
Hmm? Mmesikia? Mmemsikia huyu ni Mwarabu koko anayetafuta mfanyakazi. Mmeyasikia yote? Niambieni guys kwa comment section, nataka mjae, mlike video iende mbele mpaka imfikie yeye mwenyewe. Guys, kuna mfanyakazi wa Kiafrika hapigi mswaki, haoshi nywele zake, eh? Hakuna kitu kama hicho. Kwanza, mfanyakazi wa Kiafrika akiingia ndani ya nyumba, yeye ndo anayesafisha nyumba, yeye ndo muogaji mzuri, yeye ndo mpiga mswaki vizuri, yeye ndo muoshaji nywele. Wao waga wanaoga. Sitaki kuongea sana guys. Huyu mama kantia hasira. Hawa ndo waloolewa na vibabu. Niliwaambia siku zile mkaona kama nawatania. Sasa leo nimewaletea evidence ya mabosi wa Kiswahili. Kama unafanya kazi kwa bosi wa Kiswahili na ni mkorofi, ndio hivi. Niambie, twende part 2.
Mtihani wallahi ladhim.
Sharara
Mimi mwenzenu ndo maana bosi Mswahili hapana, sio
huyu mfanyakazi mwenzetu anamjibu sasa huyo bosi anajibiwa. Sikilizeni kwa umakini, anajibiwa.
mimi tu, nadhani tulio wengi. Namshukuru Allah na Allah akaniitikia dua zangu. Bosi Mswahili hapana kwa kweli. Kwanza hapo anavyotuma hiyo voice yeye mwenyewe nasikia katuma voice yuko nyumbani kwake aliko kwenye simu yake, lakini hiyo voice nikisikiliza nasikia harufu ya kunuka mdomo. Huyo mama aliyotuma hiyo voice ananuka mdomo. Na nataka tu mdadamvue voice hizi mzisambaze kwenye magrupu, kama voice yake ilivyoenea kwenye magrupu imfike, maana itamfika. Waswahili mara nyingi wapo kwenye magrupu yetu humu wanatusikiliza nini wafanyakazi tunaongea. Sasa nataka tumdadamvue hizi voice tunazomchamba nazo zimfike huko. Hii voice yeye alimtumia Leila, ina maana huyo Leila ndo aloitoa kwa kumstaajabu na kumshangaa kumuona ni mtu ambaye hazimtoshi, akazitoa akaitoa hiyo voice yake mpaka imeenea kwenye magrupu, imetufikia sisi hapa. Sasa sisi wafanyakazi inabidi tumpe kichambo mpaka naye kimfike huko aliko. Simtaki mtu anayelala, sitaki watoto wangu wagombezwe, sitaki mtu awe mchafu ndo apike. Kwa usafi gani mnanuka vyupi nyie? Vyupi vyenyewe mnavyo sasa, wanawake wa Kiarabu. Shenzi kabisa, hana adabu huyo mama. Sitaki mtu anayenuka mdomo. Kuna anayenuka mdomo kuliko wao, wao wananuka midomo, midomo kama vyoo, midomo mizito kama vyoo. Sitaki mtu asiopiga mswaki. Masharti yako umemuumba wewe huyo mtu mpaka utake awe namna hiyo? Tustahimiliane, sijui ni nani. Mishahara yenyewe mnayotoa riali 80, riali 70, tena mnaitoa kwa dhulma kiasi kwamba hata mfanyakazi inapofika tarehe yake hamumpi.
Swadata.
Hapewi mfanyakazi mpaka adaiwe hiyo hiyo riali 80. Wadhulumati wakubwa ninyi, kwamba tunajua maisha ya Tanzania huko, mshahara huu pesa nyingi sana huko. Hey, wa Laila, masharti ya kwanza unaweka kwa sharti kwa mtoto wa mwanamke mwenzio, hujamzaa wewe, uweke sharti. Sharti langu la kwanza, sitaki mtu mchafu, sitaki mtu anayelalalala, sitaki mtu anayenunanuna. Uninunishe nisinune, ngita tita tita.
Hapo sasa. Aiwa.
Yaani umkasirishe mtu afu utaka kuchekea au mfanye mambo ya ovyo na kuwekea ngita tita tita, yani ni utajua ujui. Anastaajabisha huyu mchafu. Mwarabu asili yake ni mchafu, haijalishi Mswahili, haijalishi Mwarabu Muomani, asili tu ya kwamba kiumbe huyu ni Mwarabu ni mchafu. Hata kama anaisemesha mdomo sijui nini nani, nyie ndio mnaonuka midomo. We mama wewe unaitaka mfanya kazi unatoa masharti kwa Lena, nyie ndio mnaonuka midomo, midomo michafu kama vyoo, magari ya taka. Jamani, tumtolee kichambo mama, voice zienee huko kwenye magrupu zimfike huko aliko. Uweze ukatoa masharti kwa mfanyakazi alafu Utasema umemzaa wewe mtoto wa mwanamke mwenzio umpe masharti hayo. Sitaki alale lale, mtu kama amaliza kazi yake asilale.
Hapo sasa.
Wewe mbona unalala? Eti sitaki sijui kwa sababu anajua akilala matoto yake kama kuna matoto, maana inaonyesha ana matoto kama shule kadhaa kama panya huyo. Inaonyesha voice yangu nataka muitambaze, muieneze kwenye magrupu, kichambo kimfike kwa aliko.
Tushaitambaza zamani, shamfikia.
Ana matoto kadhaa kama panya huko, kwa hiyo anataka hao watoto wake hao. Mfanyakazi anajua akilala watoto wake watahudumiwa na nani? Wakati ni haki na ni sheria kwamba mfanyakazi kuna time inabidi apumzike kama mwanadamu. Kaamka alfajiri saa 10, 11, 11:30 au 12, lazima inapofika muda amalize kula chakula cha mchana kama mwanadamu ajipumzishe, kwa sababu anafanya kazi hakai.
Aiwa.
Eti bora akae tu kuliko kulala. Huyu mama ana upungufu, ana afya, ana athari ya akili huyu. Na ndio maana wafanyakazi tuliopo wengi Omani hapa hatutaki mabosi wa namna hii. Mabosi wa Swahili ni wasumbufu. Kwanza wanajua maisha yetu ya nyumbani, kwa mtu anachukulia kama fimbo, anasema wana maisha magumu, kwa hata nikimtuma vipi hawezi akaenda kwao. Kaa kwa kutulia, kaeni kwa kutulia, mabosi wa Kiswahili, kaeni kwa kutulia, wanawake Waarabu wa Kiswahili. Msuna haya wala adabu. Mfanyakazi wako mtu, wewe unataka mfanyakazi wako anukie, unaweza ukampa nguo wewe?
Hapo sasa.
Ukampa perfume?
Wapi we?
Au unataka umpe magunia, minguo ambayo ushaivaa mwenyewe inataka kuchanika ndio unampa mfanyakazi wako. Una huduma wewe mpaka utoe masharti hayo? Unampa sabuni, unampa shampoo, unampa everything, huduma kuhusu huduma ya kila kitu unampa mfanyakazi wako. Dawa ya mswaki, kila kitu unampa.
Wapi we?
Nataka akoge. Nyie ndo msokoga kama kipindi cha baridi hiki mpaka mnanuka uvundo.
Niliwaambia swadata nitawaletea umbea hapa guys, mmesikia mabosi wa Kiarabu koko, Waarabu koko, yani wale wa Afrika wenzetu waloolewa na vibabu, mmewasikia? Umemsikia? So guys, dondosha komenti yako. We mwenzangu unafanya kazi kwa nani? Mimi nipo kwa mzawa. Hawezi, mzawa wa huku hawezi kuchukua simu yake na kurekodi ujinga ujinga kumkashifu mfanyakazi. Atafanya vituko labda ndani, lakini sio kujirekodi au kurekodi voice yake. Hawa wanaotusumbua sana ni hawa hawa Waarabu koko. Hawa hawa Waafrika wenzetu. Mtu akifika nakwambia huku gaibuni, nakwambia aiwa, aiwa, kashakuwa Mwarabu. Wapi wewe? Eti atumie deodorant, atumie si kitu gani, perfume atumie, unamnunulia? Utaweza gharama? Umeshindwa mshahara, utaweza kumhudumia pote hivyo? Hawatimizi. Tushaambiwa tununuliwe panti, tununuliwe always, tununuliwe sijui mavazi mazuri, tupelekwe kwenye kutibiwa. Wanatimiza? Leo yuko hapa anapanga, mfanyakazi wangu nataka awe hivi, nataka awe hivi. Udada akasema kweli. Niambieni guys, wewe wa kwako kuoga mwisho lini na hili baridi? Mimi sasa nina wiki sisafishi chooni, naenda kuangalia tu kwenye sinki narudi, kwenye sinki narudi. Hata hawa Waswahili wanafanya hivyo hivyo, washajiweka kama na wenyewe ni Waarabu. Hawakogi. Mtu nakwambia lile dude lake jeusi sitaki kulitaja. Huyu mheshimiwa wangu akanapitia pitia chaneli yangu, ili midude yao meusi ya kuvaa. Haya madude haya mnayajua. Guys, mimi sasa na miezi sijalitia maji. Analivua, akilivua analitundika, kesho analo, analitundika. Nimuulize, nilichukua nikalifue? Anajua sehemu ya kuweka na anatenga lake ndani. Hawa watu jamani ni wachafu. Subhanallah Mungu, yani ni wachafu. Guys, umeona udaku, umeusikia udaku? Watu wangu, hakikisha una subscribe, una comment, una like na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata video zangu. Nitakuleteeni kila kitu. Usikae kizembe. Ukihakikisha umeiona video ya Aisha, channel ya Aisha, hakikisha una subscribe guys, please, because nitakusaidia wewe kisaikolojia. Usikae ndani umejikumbatia. Njoo hapa, ndo familia yetu, wafanyakazi wote na msoko wa wafanyakazi mnakaribishwa, kwa sababu vitu vyote vinafundisha, kuanzia wasoko wa wafanyakazi wanaotaka kuingia ugaibuni, wanaofanya ugaibuni. Guys, wazee wetu, unaweza uka comment hapo, maana kuna watu wengi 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 wananifuatilia. Nawapenda sana watu wangu, mafansi wangu. Mwenyezi Mungu awabariki. Welcome another next video. Okay? Bye bye guys, tuonane wakati mwingine, nawapenda.